Siku 8 baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako.
8 za Mungu kwa moto wiki hii
Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania. Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa Mzee wa Upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya Mzee wa Upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. GRC kwa Mzee wa Upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwatembe, Mzee wa Upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Wiki hii maadui zako watajua hawa. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu.
ni
Wewe wa Mbagala, panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside, na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya Mzee wa Upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa Mzee wa Upako. Kwa maelezo tupigie 0769112129.
Mwezi wa kwanza mimi nafanya biashara ya microfinance. Mwezi wa 10 ya ukopeshaji na taasisi ya kukopesha. Mwezi wa 10 mwaka jana nilitoa hela kidogo nikaweka kwenye ujenzi. Lakini Mungu wa ajabu, kabla ya Desemba ile haijafika, biashara yangu ilisimka tena. Januari yote nimefanya biashara. Na mara zote ukiniombea hapa huwa nataja vitu vitatu kwenye uchumi: ufugaji, biashara kwa maana ya duka na taasisi, na ardhi. Kabla mwaka jana Desemba mpaka Januari hii, malengo yangu yote yamefanikiwa. Yote mchungaji. Yote. Yaani ardhi nilisema angalau niwe na heka 57 na zaidi ya heka 100 sasa hivi. Mikese. Mifugo nilisema angalau niwe na mifugo 200. Sasa hivi na 200 na sio mifugo tu, ili mradi nimeenda kuchukua madume ya mbegu ya kisasa na Kenya kule kwa bei kubwa tu. Kwa hivyo wenzangu wale wanaofuga wenye ng'ombe wengi wanakuja kwangu wanatafuta mbegu. Wanaweka booking kabisa kwamba niliweka lengo la ng'ombe 100. Na mifugo jumla shambani kwangu 200. Shamba heka 107. Na ya mwaka huu ya kabla ya Desemba. Na taasisi yangu ya ukopeshaji inaenda haya. Sasa watu huwa hawataki kumpa Mungu sifa. Kuna jamaa yangu alikuja shambani kwangu akaniambia, wewe unatudanganya. Wewe mara kwa sababu shambani kwangu nimehamia mwaka jana Januari. Muda mfupi huu umepata ng'ombe wote hawa? Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe umehamisha ng'ombe kutoka kwa baba yako kule. Lakini kwa ukweli ni kwamba mimi baba yangu hapo katikati wakati niko la kwanza si 95 kuna upepo kidogo ulipita, ng'ombe wote walikwisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa na hali ngumu kweli ya maisha. Kwa hiyo mpaka namaliza la saba, mpaka namaliza chuo tulikuwa na ng'ombe 7 tu. Lakini kwa maombi hapa miaka kadhaa hapa haya
Maombi au na ng'ombe toka saba mpaka 200? Au unatumia ilizi kidogo?
Maana Masai mna maombi mengi. Maombi haya tu. Kuna nini?
Hapa madhabahuni hapa kuna kila kitu ndugu zangu. Kuna elimu ya kutosha, kuna kufunguliwa, yani kuna package ya aina, huwezi kukosa chochote hapa. Sasa ili nionyeshe utofauti wa baraka kwetu sisi, kaka zangu wote wote, hakuna hata mwenye ng'ombe zaidi ya 20. Hakuna. Lakini baba zangu wengine wote wala baba wakubwa wadogo ni matajiri. Lakini kwetu sisi pale kwa baba yangu. Kwa hiyo niliona watu wananiombea mchungaji, nilijua kabisa kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo tuko wengi tu, kwa sababu unajua sisi Wamasai tuna polygamy zile. Kwa hiyo baba yangu alikuwa na wanawake watano, kwa hiyo wanaume hatukosi kama 10 na kitu. Lakini hakuna mwenye ng'ombe zaidi ya 30. Na sio kwamba watafuti, wana fight, lakini hakuna kitu. Lakini na mimi, hata mimi kabla sijaja hapa, hata shule yangu nilipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikaona hapa kuna kitu, nikabaki, nikang'ang'ania. Na mpaka sasa hivi naamini kwamba sipo tena kwenye hali ile ya kukosa chakula. Naendelea kwenye naelekea kwenye utajiri.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatma yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania. Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwatembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Wiki hii maadui zako watajua hawa popote unakotoka. Panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside, na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769 11 21 29.
Baada ya kumaliza kusoma hii mtu, nilikaa miezi 6 mchungaji, sijapata kazi.
Miezi 6.
Ndio.
Na cheti unacho cha kusoma?
Ndio, sasa nalia na yani nilikuwa naumia, nasema kwa nini nimesoma na nina cheti na nilifanya vizuri nilipomaliza chuo. Lakini nashangaa nikitafuta kazi sipati. Tunaenda tunafanya interview na wengine sipati kazi. Nikaambulia kupata part time, yani kazi ya muda tu, nalipa kwa masaa. Hela yenyewe mwisho wa mwezi ikifika haitoshi. Nauli, nahitaji hela ya kula, nahitaji hela ya kununua nguo nivae vizuri, haitoshi mchungaji. Siku moja nilikuwa nimekaa nikafungulia TV, nikaona ulikuwa unahubiri.
Hasira ikanishika, nikaanza kulia, nikasema kama Mungu wa mchungaji Anthony anaweza akaombea watu mpaka wakapata kazi, mimi kesho naondoka. Sikujua kama ni siku ya ibada, ilikuwa sio siku ya ibada, ilikuwa siku ya Ijumaa. Mimi asubuhi nikaamka kwenye
Ukapata hasira. Wewe Mkuria.
ndio.
Haya, sema binti yangu.
Nikapanda pikipiki nikaja mpaka hapa. Nikamkuta yule baba amesimama pale.
Sawa sawa. Huyo mtumishi wa Bwana.
Ndio, tukaongea na yeye hapo chini, akaniambia Jumapili uje kanisani. Mimi nikaja Jumapili, watu wakawa wamepita hapa wametoa sadaka ukatuombea. Nikaja na vyeti vyangu ukaniombea. Mchungaji, yani hata sehemu mpaka juzi jana nimefanya interview sehemu niliyopeleka vyeti mwaka jana.
Wanakutafuta sasa.
Ndio niliitwa mpaka nikashindwa nichague niende wapi.
Watashindana! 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 Tutapanga mipango, maisha bora, wakituroga watu.
Okay.
Yo! Unatafutwa sasa na ajira.
Yaani mchungaji, mpaka serikali yenyewe niliajiriwa Muhimbili, nimekaa kama miezi mitatu lakini nilikuwa sijaingia kwenye payroll. Wakaniita mara mbili, nikaitwa Ocean Road, naitwa Moi. Sasa nashindwa hata
Una shida uende wapi?
nawaambia wenzangu sasa nifanye.
Na vile una hasira ya njaa ile.
Nawaambia wenzangu sasa nifanyeje? Wananiambia wewe nenda tufanye interview. Mimi naenda nafanya, lakini nawaambia mimi moyo wangu nilikuwa nataka kazi kwenye wodi ya watoto, napenda watoto sana.
Okay.
Nikapata kwenye wodi ya watoto, na nilivyoenda Muhimbili uzuri walikuwa wanauliza nafanya Muhimbili kwenye wodi ya watoto.
Kwa hiyo unafanya kazi wapi? Ah, hongera sana. Kwa hiyo umeajiriwa na serikali, Wizara ya Afya kabisa. Ah. Sasa unamshukuru nani?
Namshukuru Mungu na kushukuru wewe, nashukuru na serikali.
Sawa sawa.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania. Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwatembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Wiki hii maadui zako watajua hawa popote unakotoka. Panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside, na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa Watashindana, Lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769112129.
Mimi Mungu amenifanyia surprise mwaka wa viwango vingine. Nimepata ujauzito
Ngoja pata.
miaka 20.
Mbona unasali siku nyingi? Kwa ile ulikuwa unapitwa tu. Kwa Mungu amekusurprise. Wakati ulikuwa bado. Kwa una mtoto hata moja? Miaka 20 hujapata ujauzito. Ah, hiyo kweli surprise. Ubarikiwe sana. Barikiwe kweli kweli. Mungu amsaidie bwana mkubwa akuwe salama, wajifungue salama na Mungu akurehemu kabisa kabisa. Mungu wa sifa zake.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii, katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako. Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania. Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwatembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Wiki hii maadui zako watajua hawa. Popote unakotoka, panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside, na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769112129.
Mimi namshukuru Mungu, baada ya mchungaji kuniongezea mauzo, nimepata fedha na kununua gari pamoja na kujenga nyumba ya room 5. Gari iko nje hapo.
Kweli?
Kweli kabisa. Na funguo hiyo.
Unakorola bwana mdogo.
Ndio mchungaji.
Ina kiyoyozi?
Ina kiyoyozi na mziki ni nzuri.
Kwa sasa hivi unafunga vioo na unasimama pale traffic light.
Na tai nitaanza kufunga.
Baada ya maombi na maombezi ya siku 8, siku 8 zilizomgusa Mungu na kujibu haja za maombi ya Watanzania kwa moto katika madhabahu ya GRC wiki hii, katika mwaka wa maokoto, kuvuka mto Jordan, kuvunja vizuizi katika maisha yako.
Patana na Mungu wako kwa njia ya maombi, dua, sala na mafundisho yenye kujenga kesho na hatima yako. Kutana na mkongwe wa maombezi, muhasisi wa huduma za maombezi nchini Tanzania. Ni Ijumaa hii ya kuwatamia na kuchochea nguvu ya maombi katika maisha yako. Ewe mwanafamilia ya Tutashinda na kila Mtanzania, usikose. Ni Ijumaa hii saa 11 jioni na Jumapili saa 4 asubuhi hapa hapa GRC kwa mzee wa upako. Je, una magonjwa sugu? Je, kuna nguvu za giza? Je, mipango yako haiendi? Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kutana na madhabahu hii ya mzee wa upako iliyowasaidia mamilioni ya Watanzania zaidi ya miaka 30. Hakika ukikutana na mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Mtumishi huyu wa Mungu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. GRC kwa mzee wa upako ni mji na ngome ya makimbilio kwa kila kabila, kwa kila dini na kila taifa. Haya haya shime, mshinde shetani. Tukutane kwa Chifu Mwatembe, mzee wa upako, akishirikiana na watumishi wa Mungu mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam. Wiki hii maadui zako watajua hawa popote unakotoka. Panda gari moja, yaani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba, Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside, na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769 112129.